Anataka sisi tuendelee kujikumbusha ahadi zake, tusijikumbushe mabaya. Ukiwa unasoma neno la Mungu, tafuta ahadi. Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako? Mungu anasema nini kwa habari ya ndoa? Mungu anasema nini kwa habari ya kazi? Achana na maneno mengi. Biblia inasema yamkini ziko sauti nyingi, lakini hapana sauti isiyokuwa na maana. Kuna sauti umezisikiliza za watu zimeharibu wewe maono ulionayo. Kuna sauti ulizisikiliza za watu zikasababisha Mungu akaacha kuzungumza na wewe, kwa sababu Biblia anasema amelaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. The moment utakapoanza kuweka ufahamu wako kwa watu na unasubiri kila kitu wafanye watu, kila kitu, kuna wakati achana na watu, rudi kwenye neno la Mungu linasemaje. Watu wanaweza wakaongea mengi wakakuziaki, rudi kwenye neno la Mungu linasemaje. Basi nitakufanya kuwa kichwa na wala si mkia. Mimi ni kichwa wala si mkia. Hawa watu wanakuona unaanguka, watu wanaona biashara inaferi. Mimi ni kichwa wala si mkia. Mungu anataka zile ahadi uendelee kuzikiri kila siku, kila siku unazoziona uendelee kuzisema hizo ahadi za Mungu. Nataka nikwambie chochote unachokisema ni swala la muda tu, lazima kitatokea kwa jina la Yesu. Chochote unachokikiri ni swala la muda, lazima kinatokea. Sio kila kitu tunakipata kwa maombi, kuna vitu tunavipata kwa ukiri. Maombi yana sehemu yake na ukiri una sehemu yake. So sometimes unaweza ukajisikia hauna hamu ya kuomba, anza kukiri vitu vizuri. Nitakuwa tajiri, nitamiliki maelfu ya watu, nitamiliki makampuni, nitajenga majumba, nitasapoti watumishi wa Mungu, nitasapoti yatima, nitasaidia hivi. Yale maneno unayoyaumba yale, kuna kitu yanatengeneza kwenye atmosphere, kuna jambo yanalitengeneza. Halo, hakuna mtu yoyote tajiri ambaye anawaza vibaya. Hata hao ambao wanatumika na giza wanawaza vizuri, wanawaza vizuri. Hivi unafikiri hata biashara hizi zinahitaji imani? Chochote usiangalie wewe uliyeokoka. Hata mtu yeye anayepika mandazi anaenda kuyaweka barabarani ni imani, kwa sababu mpaka anapika mandazi anaweka barabarani, mtumishi wa Mungu anaamini kuna watu watatokea watanunua, na anaweza akaweka mandazi barabarani na watu wasifanyeje? Wasinunue, lakini haimfanyi kuacha. Wewe siku mbili tu jambo limepitia hivi na hivi, umekata tamaa, unaona Mungu hayupo, unaona Mungu amekuacha. Mwana wa Mungu, nataka ukae vizuri na neno. Wanadamu tunaweza tukaongea mengi. Pasta wako anaweza asikufurahishe, nabii wako anaweza asikufurahishe, anaweza kaongea kwa namna ya wanadamu. Unaweza ukasema kivipi? Petro pamoja na kwamba alikuwa anatembea na Yesu, lakini Yesu alikuja akagundua kabisa, huyu saizi anatumika na giza huyu. Hakuna mtu atakukamata, akimkamata tunapambana naye. Akasema rudi nyuma shetani. Mchungaji wako anaweza akaingiliwa na shetani, akakushauri ushauri wa kipepo, akakushauri ushauri mbaya. Neno la Mungu ndiyo katiba yako ya mwisho, ndiyo jaji wako wa mwisho. Neno la Mungu linasemaje? So that's why kila kitu huwa tunapima na neno la Mungu. Hata unabii atakaokupa mtu tunaupima na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena cha ajabu, watu wengi mnasikia furaha sana kwenye maombi, mnakuwa wepesi kwenye nini? Watu wengi kusoma neno hawataki, kwa sababu neno ndio linasababisha ujue ukweli. Biblia inasema nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kuna mambo hatuwekwi huru kwa maombi, kuna mambo tunawekwa huru kwa kujua ukweli. Umeshajua ukweli kwamba ukitoa zaka, mtu anayetoa zaka Mungu anasema atamzuia yule alaye. Ina maana umeshajua ukweli, utaanza kufanya hivyo. Hautahitaji. Unajua kuna mtu leo anaomba sana, vitu vinaliwa vinaharibika, kumbe issue ni zaka tu, mtumishi hatoi. Kuna vitu ni vya kufahamu tu kweli kwamba sitoagi zaka, ndio maana uchumi wangu unaharibiwa. Full stop. Unakesha, unaenda milimani, unaenda unasumbua watu na wewe kwamba ni mfungaji mzuri, eti Mungu urekebishe uchumi wangu. Toa zaka, toa, kuwa mtoaji. Halo, halo. Unajua kufanikiwa sio tu lele mama, kuna wakati lazima tutoe sana. Biblia inasema heri ni heri mtu atawanyaye, atawanyaye hupokea zaidi kuliko azuiaye huelekea umaskini. Mtu anayetawanya huwa anaonekana kama ni mpumbavu mbele ya watu. Mtu ambaye akiamua tu angepata chochote anasaidia watu, amebaki na 2,000 anakupa 1,000, anabaki na 1,000. Utakuwa maskini wewe. Unajifahamu una moyo mzuri kuliko Yesu.
Wanaweza kukuona hivyo, lakini ile ni mbegu umepanda. Kila pandacho mtu lazima atavuna. Halo, kila pandacho mtu lazima atavuna. Ndio maana Paulo anafika mbali anasema, mkipanda haba utavuna haba. Hata madhabahuni unachopanda ndivyo utakavyovuna. Ukipanda haba utavuna haba. Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nitoke mahali hapa.
Nitoke mahali hapa.
Kwa hiyo Mungu anataka tukae vizuri na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.